Nilihisi uwepo wako na nikajua upo maeneo haya. Umefuata nini nyumbani kwetu?
Unajua ninachokitaka. Sina mtu mwingine yoyote ambaye naweza nikamtafuta maeneo haya ni zaidi yako. Na unajua vizuri ni kitu gani ninachokihitaji kwako. Kwa hiyo ukitaka usinione na randaranda katika haya maeneo, naomba nikabidhi kile kitu ninachokihitaji na mimi nikuachie maisha yako. La sivyo nitaendelea kukufuatilia mpaka pale nitakapokipata ninachokihitaji.
Karibu.
Asante. Naomba unitie huyo Masudi.
Masudi ndio nani?
Wewe upo sawa kweli? Naomba unitie baba mwenye nyumba wa hapa.
Unataka nini kwangu? Nilishakwambia sina hicho unachokihitaji. Na nilikuonya mara kadhaa kuwa usinifuatilie, lakini naona kama vile unakuwa mgumu kuelewa, au unahitaji nikupeleke mavumbini.
Unipeleke mavumbini? Unajiamini sana na nimeupenda sana ujasiri wako, lakini hizo nguvu ulizonazo hauwezi kunifanya chochote, na hakuna yoyote ambaye anaweza kunipeleka mavumbini zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nadhani mimi sijaja hapa kulumbana na wewe, ila nimekuja hapa kufata nguvu ambazo umezichukua kwenye kile chupa. Hizo nguvu ni hatari sana, na sio kama unavyozichukulia tu. Wewe unaweza ukaona ni sawa, ukaona ni raha, kwa sababu zimekupa nguvu na unaweza kufanya vitu vya ajabu ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya mwanzo. Lakini usichokijua, unachezea kitu cha hatari sana na kinaweza kikakuhatarishia maisha yako, kwa sababu mimi niliokuja ni mstaarabu na nimekuja kwa ajili ya kukuokoa. Lakini angekuja mtu mwingine sasa hivi angekuwa anaongeleka mengine hapa. Kwa hiyo ili tusifike mbali, naomba rudisha hizo nguvu.
Kumbe baba hayupo.
Ameenda wapi?
Ameenda kazini.
Oho, kumbe anijui yeye. Alisema atanitafuta alafu amekaa kimya. Kwa hiyo yupo na wewe bonge bonge wake, si ndio?
Mimi narudi ndani.
Wewe njoo hapa. Na wewe Tukunyema yupo?
Simjui.
Mama yako bonge na maanisha yupo?
Pia ameenda kazini.
Sawa, tutaonana.
Unachukulia vipesi sana, ila usichokijua hakuna kitu nachokipenda kama vile uchawi. Na nguvu zangu bado sijazitumia popote, ila hizi nguvu nina kazi nazo, kwa sababu watu wanatunyanyapaa sana sisi maskini. Sasa basi, kupitia hizi nguvu watakiona cha moto, na nadhani ilikuwa sio bahati mbaya mimi kuzipata hizo nguvu, ni kama tu kusudi la Mungu. Kwa hiyo siwezi kukurudishia, na ukiendelea kunikera nitakupeleka mavumbini.
We bado ni binti mdogo sana na hujui hata ulitendalo. Kwa hiyo sidhani kama natakiwa kutumia nguvu kwako. Nakupa muda, jifikirie na uache kufanya hicho unachokifanya. Nikirudi tena hapa, nataka unipe hizo nguvu, la sivyo sintotumia tena maneno, ila nitatumia vitendo, kwa sababu nimekuona wewe sio binti mwerevu na unataka mpaka nitumie nguvu. Kwa hiyo ukinilazimisha nitumie nguvu, nitatumia.
Flora, naomba unisikilize kwa umakini, tena kwa umakini mkubwa sana. Tabia yako ya kutoka toka tu unapojisikia naomba ikome.
Kumbuka mimi ni kaka yako, mimi sio baba yako.
Lakini kaka, mimi sio mtoto tena. Afu mimi ni mtoto wa kike. Saizi najua jema na baya. Nahitaji uhuru wangu na mimi.
Hii ni sheria na naipitisha. Sitaki kuona wala kusikia. Unaniambia kuhusu kwenda kwenye party au club. Naongea mimi kama kaka yako.
Tony ndugu yangu. Nimekutoa huko pembeni kwa sababu siku mbili hizi tatu sikuelewi kabisa. Kwa sababu hata utendaji wako wa kazi na ufanisi wako kiujumla umepungua. Sijajua shida ni nini kwa upande wako.
Ni kweli ndugu yangu, hata mimi naona sina budi kukuambia hili. Pengine unaweza ukanishauri na kunijenga kiakili. Pale nyumbani kwangu napoishi naona niko na mauzauza siku hizi.
Bado unanichanganya ndugu yangu. Hayo mauzauza ni umeona kwa macho ama imekuwaje? Hebu nieleweshe kidogo.
Niko likizo, nahitaji niende nikarefresh na marafiki zangu. Sitachelewa kurudi kwenye hiyo party. Naomba niende. Mimi sio mwali, nikae ndani muda wote.
Kelele wewe. Eti mimi sio mwali. Wewe sio mwali wa Kizaramo. Wewe ni mtoto wa familia ya Mzee Hamshi. Sasa ole wako ni kuona unanyanyua kwato zako hizo unatoka nje. Wewe ni kama yai. Kwa sasa ni lazima nikuchunge ili usipasuke. Basi na kama nikikuacha ukapasuka, basi utatia hasara ukoo mzima.
Lakini kaka, unavyonifanyia sio vizuri. Mimi sijapenda.
Hapana, lakini naona dalili zote na shutuma kwa mwanangu Clara. Ni binti mdogo sana na wala sidhani kama anaweza kuwa hivi.
Hivyo vitu vinaenda kwa urisi wa mabibi na mababu, pia hata kwa mashangazi zao. Ni jambo gumu kidogo kuamini binti mdogo kuwa mshirikina. Usiumize kichwa sana ndugu yangu.
Nahitaji utatuzi wa busara wa kulifumbua fumbo lililofumbwa na wahenga, maana asiyefundwa lazima awe na jeuri.
Tunawahi mapema kufumbua. Ikiwezekana pita njia zao kabisa huyo mwanao, vinginevyo utampoteza kwenye ulimwengu wa kawaida.
Nahitaji ushirikiano wako ndugu yangu.
Lamek. Vipi ndugu yangu? Mbona baada ya kuniona utaka kukimbia?
Hapana. Sio kwamba nilikuwa nataka kukukimbia, bali kuna kitu ambacho nilikuwa nimekisahau nyumbani, hivyo nilikuwa nageuka kwenda kukichukua. Utakuwa umenielewa vibaya ndugu yangu.
Lamek, muda sasa umepita. Nafikiri wewe mwenyewe unatambua hilo. Na kumbuka hiyo fedha nilipewa na mzee kwa ajili ya kusaidia pale shughuli nyumbani. Lakini pia mdogo wangu amerudi kutoka chuo. Kuna matumizi mengi sana anahitaji kuyafanya. Kwa hiyo hiyo pesa ni ya muhimu sana, ni lazima niipate kwa kipindi hichi ndugu yangu.
Naelewa Mr. Katiti kwamba pesa yako nimekaa nayo muda mrefu sana. Lakini sio kwamba nimependa kukaa muda mrefu bila kukurejeshea pesa yako. Pale nyumbani na matatizo, alafu mama yangu anaumwa na mimi sasa hivi sina kazi kabisa ya kufanya ambayo inaweza kuniingizia kipato. Naomba univumilie ndugu yangu, unipe at least hata wiki mbili nitafute pesa yako. Takurejeshea mimi mwenyewe, sio kwamba napenda.
Bibi, wamenileta huku mimi sipataki.
Mjukuu wangu hamna alipokosea. Kuna wakati nakupa wewe kwa sababu nakuona kama mtoto. Sasa onyesha ukubwa wako mjukuu wangu. Tunamtaka baba yako awe kafara yetu. Umeelewa mjukuu wangu?
Sawa bibi.
Clara, unafanya nini hapa? Na mbona uko peke yako? Alafu mazingira yaonyeshi kama ulikuwa unacheza. Clara mwanangu, naongea na wewe. Amepatwa na nini huyu mtoto? Au yale anayosema masuala ya ushirikina ndio alikuwa anataka kufanya? Mbona nakosa amani na nyumba yangu?
Ndugu yangu, nilikupatia pesa ile kwa uzuri sana, lakini sitaki tufike pabaya kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Sasa hivi unapoanza kuniletea porojo kwamba uendi kazini, sijui mara mama anaumwa, mimi sidhani kama ana muhimu sana mkubwa kwa kipindi hiki.
Katiti, naomba uweze kunielewa kibinadamu kabisa. Sisi wote ni wanaume. Nafikiri nimekwambia uweze kuelewa kwamba kwa wakati huu sina pesa ya kukupatia, na nimekuomba muda pia. Hivyo jaribu tu kunistiri ndugu yangu.
Sawa, lakini kumbuka fedha yangu umekaa nayo kwa muda mrefu sana, na naendelea tu kukwambia kwa hali ya upendo na amani, lakini kama utaenda kinyume na hapo, nafikiri unanijua upande wangu wa pili. Sawa, uwe na wakati mwema.
Samahani mrembo. Samahani kwa kusimamisha, kwa kupotezea muda. Tufahamiane kwanza. Naitwa Baraka. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Judith.
Okay. Jina zuri Judith. Nimefurahi kukutana na wewe. Kiukweli nitazungumza machache tu, lakini nitaomba uyapokee. Sina maneno mengi sana kulingana na muda. Pia nitaomba unisamehe kwa kile nitakachozungumza kama endapo nitakukosea. Si unajua mimi ni binadamu pia, sijakamilika. Kiukweli umenivutia sana. Na ndio maana nikakuita, nikatamani kuzungumza haya. Of course nimependa uwe mwenza wangu. Maana ni kijana ambaye sina partner. Sio mbaya kama ukiwa partner wangu. Nimekupenda na maanisha.
Flora, unataka kwenda wapi?
Naenda kwa rafiki yangu hapo mara moja.
Hivi unahitaji nini kutoka kwangu labda?
Uhuru kwa leo tu kaka, ndo nataka.
Kama ungeweza kumwambia hivyo mzee Hamshi, basi ungeenda. Lakini kama nakwambia mimi kakaako, naomba urudi ndani.
Lakini kaka,
Nahitaji kuwa huru kwa sasa na hakuna kitu kibaya nachoenda kufanya. Afu mimi saizi ni mtu mzima, najielewa. So yani inabidi tu unipe uhuru wangu. Na huko nje nenda tu kwa rafiki yangu hapo. Sana shangaa hivyo unavyonichunga chunga, mimi sipendi. Nahitaji kuwa huru kwa sasa. Mimi sio mfungwa.
Mbona ni ghafla sana na ndo tumekutana leo tena sasa hivi?
Ni kweli Judith, lakini natamani unipe muda zaidi, utanielewa tu nini namaanisha. Uharaka wangu eiza kwa kuona kama ni ghafla isikutishe sana wala isikuogopeshe. Kama utojari, tubadilishane mawasiliano. Asante. Sawa.
Kama naanza kukuelewa hivi. Lakini mdogo wangu, mimi nakwambia hivi ili kukusaidia we katika maisha yako. Najua unatamani sana kutoka kufurahi na wenzio, lakini nipo katika kukujenga. Na sasa hivi dunia imeharibika sana. Labda nikusii mdogo wangu. Kumbuka we bado unasoma. Na nyumbani hapa tunakutegemea sana. Lakini pia na mzee wetu anakutegemea sana kama binti wa pekee ambaye utaweza kutusaidia sisi. Kwa hiyo sipo tayari kukuona ukiwa unaharibikiwa mdogo wangu. Nipo kwa ajili ya kukujenga tu. Na kuomba mdogo wangu rudi ndani ukapumzike.
Lakini kaka,
hamna cha lakini Flora. Naomba urudi ndani.
Kaka, mbona unaonekana na mawazo sana? Nini kinachokusumbua?
Pengine nikawa hivyo, lakini sio kweli. Ondoa hizo fikra na mawazo. Na kobe akiinama hatungi sheria, anaogopa kuumizwa sura yake. Hivyo nilikuwa na kuwaza wewe mdogo wangu.
Kivipi kaka? Wakati mimi ni mzima wa afya. Wasiwasi wa nini sasa? Wakati mimi nipo salama mdogo wako.
Unajiamini sana. Napenda ulivyo. Lakini ukiona tatizo najua mdogo wangu. Na hata ukibadilika najua. Wasiwasi wangu ni huo. Haimaanishi na kuchunga mdogo wangu, bali na kulinda.
Hii TV alikuwa anaangalia nani? Na Clara amelala.
Naelewa kaka, na nawapenda wewe na mama, lakini
Unafikiria nini?
Hamna kaka, kuna wakati na nyakati nashindwa kufikiria kaka. Niende kwenye wakati au nyakati.
Siku hizi umekuwa na mawazo ya kikubwa mpaka unanishangaza. Nenda na wakati, acha nyakati. Alafu usiwe na haraka mdogo wangu Dainess. Ukikua utayajua yote ambayo unayatamani kwa sasa. Na ningependa usome sana ndipo ukutane na elimu dunia.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Hii nyumba itawaka moto mpaka aje mama yangu.